Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele.
Kazi yoyote ile inapofanyika lazima maandalizi yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Na katika kuadhimisha miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maandalizi ni sehemu kubwa na ya muhimu sana ya kuweza kufanya kazi iliyo nzuri. Nasi pia tunaona kwamba hili lina umuhimu wake. Wako watu ambao wanamfahamu, lakini pia namna ya kuwapata ni lazima kuwafuata. Na sasa ndio kazi tunaanza hapa, kuwafuata wale wanaomfahamu, hasa katika maadhimisho ya miaka 17 ya kifo chake, kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tafadhali fuatana nasi.
Sifa zako zimeenea Uchina hata Ulaya. Nyerere, Nyerere, Nyerere. Oh, sifa zako zimeenea Uchina hata Ulaya. Uwe ngumu kwa wale wanaopinga umoja wetu, umoja wetu. Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele.
Brigedia Jenerali Mbenna ni mmoja wa wanafunzi ambao wamewahi kufundishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi ya uhai wake. Na alimfundisha wapi na ilikuwa kuwaje, yeye atatueleza. Tumebisha hodi nyumbani kwake na niko hapa kuzungumza naye. Brigedia General Mbenna, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya maalum.
Karibu.
Nyerere tunaambiwa kwamba alikuwa ni mwalimu wako.
Ndio.
Kwa namna gani?
Nyerere alikuwa mwalimu wangu pale panaitwa Tabora St. Mary's School, ni shule ya misioni. Ile shule iko Tabora, inachukua watoto wa Katoliki kutoka majimbo yote ya Katoliki. Mimi natokea jimbo la Kusini. Kwa hiyo watoto wote wa Katoliki waliomaliza standard 7 au 8 walio qualify wanakwenda Tabora. Mimi nikabahatika kwenda Tabora mwaka 48. Nimefika Tabora first week in January 1948. Tulikuwa darasa letu watu 35 kutoka Moti, kutoka Moshi, Bukoba, Sumbawanga, Mtwara, Songea, Dodoma, pote, the whole of country. Kwa hiyo alikuwa mwalimu wangu wa darasa from 1948 January up to 1949 June alipotoka kwenda kusoma.
Alikuwa ni mwalimu wa namna gani darasani? Unajua walimu wanapokuwa darasani tuna mitazamo tofauti juu ya walimu.
Unajua, kwanza nikuchekeshe. Sisi tulitoka Songea, tulipofika pale tuliambiwa kuna walimu watatu tu wa Afrika. Alikuwa mwalimu mmoja akiitwa Tebandebage Andreas, mwingine akiitwa Kasela Bantu na mwingine akiitwa Julius Nyerere. Hatukumjua hata mmoja. Basi mimi na rafiki yangu tulikwenda kule wanaita Maliwatoni. Sasa tunatoka Maliwatoni tunarudi, tukaona mwalimu mmoja kijana akavaa kaptura ya kaki na shati aina ya check, amepakata vitabu vyake begani, anatembea pole pole. Tukaambiana huyu ndio Nyerere bwana. Tumwamkie. Tukasimama. Sisi Peramiho tumezoea kuamkia Kijerumani. Tukasimama wima kabisa. Alipofika karibu yetu tu, mwenzangu akanibonyeza. 1 2 3. Good morning teacher. Sasa yeye aliposikia ile amkio ambayo hakulizoea, akatusogea. What's your name? Mwenzangu Kiingereza, Mwalimu Nyerere.
Kijerumani sasa hapo? Au Kiingereza?
What's your name? Mwenzangu, my name is Werner Kilian Kapinga. And you? Me, my name is Franz Xaver Mbenna. Typical German boys. Sasa maana ni mnatamka Kijerumani. Welcome boy to St. Mary's School. Akapita. Tukaenda darasani. Kipindi cha kwanza dini. Siku ya kwanza hiyo. Kipindi cha pili anakuja, tuna darasa lima linasimama. Good morning sir. Sisi tukaanza kushtuka. Ama amefundisha historia yake, amemaliza, anatoka, good morning sir. Sasa tukauliza wenzetu, kwa nini mnamuita sir huyu? Amepata lini knighthood? So nyinyi kwani mnamkiaje? Huyu ni teacher. Unajua jamani, tuambie mwalimu ni teacher ama father ama sister, lakini sir haipo. Wakatuambia hapo bwana, mtu yoyote yule Kiingereza bwana.
Sir ni bwana, kwa hiyo unamwambia habari ya asubuhi bwana, good morning sir, ndio tukafunguka macho. Hapo ndio my first impression. Lakini ni mwalimu mzuri. Mimi amenifundisha biology na history kwa miaka yote miwili aliyekaa pale.
Mlikuwa mnamuonaje pia katika ufundishaji wake? Kwa sababu mwalimu anapoingia darasani kuna aina mbili ya walimu. Kuna mwalimu ambaye akiingia darasani wanafunzi hufurahia, yani wanatamani uwepo wake, hata muda wake uongezeke. Lakini kuna mwalimu wa somo jingine akiingia, hata unakuta wanafunzi wanatoka toka kwamba wanaenda kujisaidia, wengine wanaenda kukaa kabisa kule. Yeye alikuwaje?
Hapana, Mwalimu Nyerere alikuwa na charismatic na katabia kwa kuwavuta watu kwa jinsi alivyokuwa mpole na ongea yake ya taratibu. Akikufundisha history anaelezea hata wewe unatamani kuendelea kusikiliza. Akikufundisha biology, mimi nakumbuka somo letu la kwanza biology alikuja kufanya upasuaji wa chura, dissection of a frog. Sisi wengine tunaogopa chura. Alileta chura mle, yeye mwenyewe anacheka kabisa na kutupa forceps na nini kuanza kupasua chura. Kwa hiyo sisi tuliotoka kusini tulimpenda sana. Maana tulizoea kuona walimu wa Jerumani, hatukuona walimu wa Afrika. Kwa hiyo tulimpenda sana. Ni mwalimu aliyewahi ku capture the class, analipenda darasa na analihudumia darasa na anatawala darasa. Kwa history, kwa biology, he was very very good. Ndio.
Na watu walikuwa wanamchukuliaje? Kwa sababu ni mwalimu mzalendo ambaye ndiye amewafundisha, na nyie mnasema pia kwamba mlihamaki kuona Nyerere ndio yupi hapa, ndio yupi hapa. Alikuwa anaongelewaje?
Ni mwalimu ambaye alikuwa muda mrefu yuko pale shuleni kwa sababu alikuwa sports master. Kazi yake kwa asubuhi na mapema kuwakimbiza kwenye ile mchaka mchaka. Msikini unaita sisi zamani tukisema tu kutoka tu kanisani kwanza kwenda kwenye michezo. Yeye atatembea viwanja vyote kuangalia madarasa yote mnacheza. Kirudi mnapoenda kunywa uji na kwenda kujiandaa. Halafu jioni yuko shuleni kwa ajili ya mipira. Hawa wanacheza mpira, tulikuwa na viwanja viwili tu. Hawa mpira, hawa basketball, hawa football, hawa running na kadhalika. Kwa hiyo daima alikuwa shuleni yuko na sisi daima. Siku akifurahi ama siku akitaka kutukomoa, anasema today is cross country. Anatuchukua. Mimi nakumbuka safari moja alitupeleka Kipalapala kwa gari. Kutoka Kipalapala mpaka mjini ni kama maili 6-7. Akatuacha kwa, now boys, I want you to meet me at St. Mary's. Yeye akaondoka na gari.
Nataka mtembee.
Hey, si ndio cross country ndio tumekimbia kutoka kule kupita Itetemi pale mpaka kufika shuleni, ulimi unatoka nje. Yeye anafurahi. Because he was a sports master. Lakini mavazi yake yule daima ni kaptula ya kaki na shati la rangi rangi na anavaa kamba yenye penseli na ka notebook. Ila akiukuta akitaka kufanya kitu ana joti tu. Anachukua ka notebook kake, anaandika andika, anakaweka, basi mnaendelea.
Sasa hapa ni katika eneo la shule, lakini mbali ya masomo aliyokuwa anafundisha ya historia na somo la biology alilowafundisha nyie, lakini alikuwa labda anapata wakati mwingine muda tu ule wa kuzungumza mbali tu ya mambo ya masomo au kutolea mifano kwamba unajua nyie bwana, sisi hii ni nchi yetu, mimi nina ndoto siku moja niwe mwanasiasa, nataka mjijengee mwe wazalendo na nini.
Na biology. Pata
Mambo yote yenye kuhusisha husisha siasa, mwelekeo wake, alikuwa wakati mwingine anazungumza na nyie?
Nisiseme uongo, mimi hiyo sikumsikia. Ila katika somo la history mwalimu alikuwa daima anapenda kuelezea jinsi wa coloni, so the British, the way the British are insubordinating other people. Na sisi mwisho tukampa jina the Boston Tea Party. Maanake Waingereza walikuwa wanadai kodi ya ile chai inatoka Uingereza na Waamerika walikataa kulipa ile chai. Basi mwalimu alishikilia sana. You see, these people are demanding tax from these people. They don't live in England. You see boys, that's the Boston Tea Party. Tukumita kabisa Boston Tea Party. Hiyo moja wapo. Pili, mwalimu alipenda sana debating. Debating alipenda maana majadiliano. Sasa debate, yeye alipenda sana kuwa principal opposer. Hakutaka kuwa proposer. Anajenga hoja kwa kupinga kitu. Kwa mfano anasema hiki kitu kiko hivi, hiki kiko hivi, basi atakuwa upande wa opposing side. Sasa debate za shuleni alikuwa anashiriki sana, na debate za inter schools kulikuwa na Tabora School na sisi. Sasa rafiki yake mkubwa alikuwa anaitwa George Mwaipopo. Sasa George Mwaipopo akiwa proposer kule, yeye atakuwa opposer. Ama yeye huyo akienda kwa Kule Tabora mwenzake alikuwa upande wa pili, lakini mwalimu hakupenda kabisa kabisa awe kwa proposing side. Alipenda opposing, maana yake to build an argument to overrule your argument.
Awe mtu wa kupinga pinga.
Hii ndio ilimpendeza sana.
Anapinga lakini kwa hoja. Sawa sawa. Sasa baada ya masomo baadaye ulikuja kutana na mwalimu wapi tena?
Baada ya masomo
Kwanza alikuacheni mkiwa darasa la ngapi?
mimi mwalimu amenifundisha darasa la 9 na la 10. Ametuacha pale mwaka 49 mwezi Juni, baada ya ile terminal ya mwezi Juni. Ndipo father headmaster akatuambia Julius is leaving us. Tukamfanyia na ile kumwaga. Mimi nasema kweli alinipenda sababu nilikuwa ni mchezaji wa ile tunaita michezo ya shuleni. Siku hizi mnaita hapana,
Mpira? Michezo gani?
michezo acting ya kuigiza.
Ah, ya kuigiza. Michezo ya kuigiza.
Sasa mwalimu mimi amenifundisha mchezo mmoja unaitwa The Merchant of Venice. Na mimi nilikuwa Shylock. Ni mabepari wa Venice. Yeye alikuwa na Father Crook wanafanya hiyo. Mimi nilikuwa mmoja wa michezaji michezo yote hiyo. Sasa mwalimu alipenda. Sasa kabla ya kutoka tulimchezea pale penye stage kumwaga. Akamchezea mchezo mzuri akafurahi, na kwa hiyo alitujua. Ya pili, kwa kuwa alikuwa class master wa darasa la 9, alitufahamu wengi. Na mimi mmoja pale kwa sababu kwanza nilikuwa mchezaji wa 88 running, 440 na long jump. Halafu nilikuwa actor. Ukiwa mchezaji kwenye stage na yeye ndiye anakufundisha Kiingereza, but alinijua. Kwa hiyo shuleni alinijua. Kwa hiyo mwaka 49 alipotoka hatukuonana tena. Lakini mwaka 59 wakati tano imeanza, alikuwa anapita kutembelea kuangalia matawi ya tano. Alipofika Ndanda, lao sijaona, akamwambia kuna mwalimu mmoja hapa ameanzisha tawi la tano, sasa nataka kumuona. Aliponiambia, I know this boy, this is Francis, I know him. What are you doing here? Sasa tulimpangia ule mkutano wa tano afanye mahala panaitwa Mwena kwa mzee mmoja Mwena, mzee Mitumba usiku. Kwa mimi ndio nilikuwa na organize. Kwa hiyo alinijua. Kwa hiyo tulikutana tena mwaka 61 Songea baada ya uhuru mwaka 62 kabla hajastaafu. Alinikuta Songea. Akaniambia, what are you doing here? Nikamwambia teacher in the government school. You are in the mission school. Nikamwambia I've left it. Bwana tutaonana bwana. Sasa pale aliniona. Mara ya tatu mwaka 64 alipokuja Songea, mimi nilikuwa mwimbishaji wa kwaya. Hii kwaya ya shuleni. Na kazi yangu kubwa ilikuwa kuimba Mungu Ibariki Afrika. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kwaya yangu, kila mgeni lazima akifika kuimba wimbo wa taifa. Na mimi ndio nilikuwa nakwenda pale.
Wakati huo sasa ulikuwa nani?
Nilikuwa mwalimu pale.
Kwa ulikuwa unaimbisha na kwaya.
Na nikawa headmaster pale. Baada ya kuimbisha Mungu Ibariki Afrika, wakaimba vizuri. Baada ya kutoa hotuba, tukamwimbia tena wimbo wa taifa mwisho. Alipotoka akaniambia, "Well Francis, what are you doing here?"
Anakuuliza kwa mara ya pili tena.
Nikamwambia nafundisha. And I'm headmaster. Are you headmaster? Ah, bwana we, tutaonana bwana. Basi tukaachana. Nilichokuja kusikia baada ya kurudi huku mwaka 64 mwezi Oktoba, baada ya kurudi Dar es Salaam, baada ya wiki mbili nikapata barua kutoka wizara yangu ya elimu.
64 hiyo sasa.
Kwa mtu akiitwa Joseph Sawe, Chief Director of Education. Unatakiwa Dar es Salaam mara moja. Nilipofika Dar es Salaam nikapata shock. Mimi naita shock. Naambia unatakiwa kwenda jeshini. Sasa mimi ni mwalimu, nilikuwa napiga way vizuri sana, navaa vizuri sana, very smart guy. Naambiwa kwenda jeshini.
Mambo ya jeshi tena. Ah, ndio
Kuna lori huko nyuma.
naona.
Unaona?
Na wakati huo ndio ulikuwa kijana kweli, na hata unaona hata jinsi ulivyokuwa unapiga hiyo hii.
Unaona napiga way. Si unaona pale? Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Sasa ukaenda jeshini mambo ya wei
Si ndio nasema hapo unaniona jeshi ndio hapo sasa unaona hapo.
Ulisikitika sasa kuacha wei pia.
Kabisa.
Kwamba sasa unaimiss wei yako.
Na mimi sio. Ile barua iliandikwa hivi. Baada ya maasi kule jeshini kulikuwa na mzungu anaitwa Director of Education kule Lugalo. Sasa wazungu wametoka, tumeombwa tumpeleke mwalimu mzuri, na mwalimu Nyerere amekuchagua wewe. Kwa hiyo wewe unaenda kuwa Director of Education Lugalo. Mimi sikuelewa. Sikuelewa maana mimi nilikwenda kuwa Director of Education maana yake nini? Basi nikaenda kwa Bernard Mlokozi nikamwonyesha ile barua. Aliponipeleka kwa Kawawa, Kawawa na mimi tulisoma wote Tabora. Yeye akiwa darasa la 11, mimi darasa la 9. Yeye la 12, mimi la 10. Kwa hiyo akasema, bwana nimesikia unakuja bwana, karibu bwana. Huendi jeshini.
Unakwenda JKT wewe ukafanya kazi kwa vijana, mwalimu ameagiza kufanya kwa vijana. Sasa nikapelekwa JKT kwanza, ni mmoja kwa mwalimu wa kwanza pale. Kutoka hapo ndio nikawa nakutana na mwalimu mara kwa mara, kwa sababu kazi yangu JKT ilikuwa ni kama education officer, public relations officer, afisa uhusiano wa JKT. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi ya kutafuta watu wa TBC nyinyi, watu wa magazeti, kila mgeni akija Mgulani lazima mimi niwatafute mimi. Kwa hiyo nilipata nafasi nzuri ya kuonana na mwalimu. Hiyo ilikuwa mojawapo. Mangine ndipo naona sana mwalimu licha hapo JKT mwaka 70, mwaka 70 tunafanya Sabasaba pale Jangwani. Gama akaniita, alikuwa mkurugenzi. Sasa mwalimu anataka kujenga community center Butiama, na nimekuchagua wewe kwenda kukaa kuwa CEO wa Buhemba. Sikuelewa, mimi ni mwalimu, kuwa CEO maana sielewi maana yake nini. Kwa hiyo mwezi Mei nikaenda kule. No, sio 70, 71. Lakini akaniambia, lakini mwalimu anataka kutembelea vijiji vya ujamaa. Sasa nakuchagua wewe. Kwa hiyo nikawa mimi na watu wa information tukenda Dodoma kwa wiki mbili kutembea na mwalimu mwaka 70 ule, mwaka mzima toka Julai tarehe 25 mpaka Agosti. Tulimaliza mpaka Agosti tarehe 12. Tulitembelea kwanza kabisa, tulianza kijiji kinaitwa Mkoka, Kongwa huko. Baadaye tukaenda kijiji kinaitwa Msesa, Mseta kule Mpwapwa. Baadaye tukaenda Chilonwa, Dodoma mjini. Baadaye tukaenda kukaa mahali panaitwa Gwandi, Kondoa Irangi. Tukatembea Kisesa 1, Kisesa 2. Kazi yake ilikuwa kucheki vijiji vya ujamaa. Nadhani umeona picha moja mwalimu amefinyanga udongo ameinama.
Ndio.
Tulikuwa Chilonwa, tulikuwa na mimi.
Ala.
Maana mwalimu alipofika pale Mkoka tulipangiwa kuvuna mahindi. Msesa tulipangiwa kuvuna karanga. Pale Chilonwa walimpangia kujenga nyumba za matembe. Mwalimu akasema no way. Mimi rais wa nchi siwezi kufanya kazi ya kujenga nyumba kama jenga babu zangu, nataka nyumba ya kisasa. Regional Commissioner alikuwa anaitwa Mzee Komba. Alipata shock. Akapresha akampanda, akamwambia nenda kakae, governor kakae pale, si unaendelea na kazi yetu. Eh bwana, lete JKT, lete vibao vya kufyatua matofali. Mimi siwezi kujenga mabanda. Nikamtuma Mwakanjuki kwenda Makutupora, akaleta vijana 30 na vibao vile. Ndio unaona ile donge lile. Alikuwa mwalimu anatengeneza udongo na kufyatua, tuitofea matofali.
Alikuwa amelishika.
Hata ukimuita boutique, tulifyatua matofali mpaka saa 2 ya usiku. Sasa I want to build the modern vya matembe, tembe ya matofali, sio matembe ya miti. Hiyo ndio wakati tulifanya Chirono. Sasa hiyo ni mwaka 70.
Aha.
Mwaka 71 ndio nikaenda Buhemba kuwa CEO operation ufundi, walikuwa wanamaliza kile Chiwanga. Mwalimu akasema nataka kujengewa nyumba. Sasa kabla ya kujenga nyumba, kwani nijenge community center ya watu wangu hapa. Umefika Butiama wewe?
Nishafika ndio.
Ile community center ambayo sasa ni wilaya, nilijenga mimi.
Ala.
Pale ndio tulijenga sisi, maana mimi nilikuwa sio wa Buhemba. Detachment moja ilikaa pale chini ya mtu anaitwa Juma Hemedi Mnyupe. Ndio alikaa pale, alikuwa analala pale, man on site. Mimi nilikuwa overall. Ndio tukaleta kumobilize pale mapima kujenga vijana waliotoka Bulgaria, First Builders Brigade. Ndio tukajenga ile community center yote tukaimaliza. Mwalimu alipoona ile imekwisha akasema bwana mnijenge na dispensary kwa watu wangu bwana. Na usione wakati akiwa waziri wa afya. Ndio tukajenga ile health center ambayo sasa ni hospitali ya wilaya ya Butiama. Tulijenga sisi. Tulipomaliza kazi ile yote ilikwisha mwezi Mei mwaka 72. Akaja akafungua community center, akafungua ile health center. Bas mimi nilipoona kazi imekwisha, wakubwa kanitoa kanileta Ruvu kuwa CEO wa Ruvu. Sasa nikiwa CEO wa Ruvu nimerudi makao makuu, mwalimu anakwenda Kondoa kuchimba mfereji wa Ntomoko. Umewahi kusikia hii?
Mhm.
Ule mfereji wa Ntomoko kupata maji kwa Warangi. Kule DC pale nani area sector alikuwa Insa Kaisi. DC alikuwa Samuel Msuya. Na mimi nikachaguliwa kwenda kukaa na mwalimu pale wiki nzima kuchimba mfereji wa Ntomoko. Na tulikuwa na mimi nilikuwa kaza kupeleka mahema, askari wa kupika chakula na kuangalia ulinzi wa pale. Tumekaa pale siku 10.
Kuchimba na ule ilikuwa na kuchimba kweli, maana yake kila mtu anapimiwa futi 12 kwa futi 3 kwa futi 2 upana, futi 3 chini.
Kwa ukidumbukia hivi yani mpaka
Kila futi 3 mita yadi moja.
Aha.
Na mwalimu anasema kila mtu achimbe, hata yeye mwenyewe. Kulikuwa na ofisa mmoja wa magereza anaitwa Kazumba. Sasa yeye, unajua wenzetu wamezoea kile kidogo pia, jambo afande, anasema hapa hakuna saluti.
Eh.
Kachimbe mtaro bwana. Ndio tumefanya sasa.
Mwalimu anamwambia hivyo.
Kachimbe mtaro kwa. Tumechimba pale mtaro wiki nzima. Tena ofisa nani, mwalimu nani, waziri wa zamu alikuwa Mzee Mwinyi. Ndio alikuwa waziri wa zamu. Tulikuwa na kina Nkembo pale, alikuwa katibu mkuu kiongozi, hawa kina Butiku, kina nani, tulikuwa pale tumekaa for one week tukichimba mfereji wa Ntomoko. Kichekesho kimoja, alikuja piga picha mmoja anaitwa Francis Milinga, alikuwa jamaa freelance. Kumuonyesha mwalimu yeye anajua kuchimba. Sasa akasema bwana wewe hapa paza. Na naweza mwalimu, akaingia. Chimba na mwingine anaitwa Mustafa Nyang'anyi.
Mustafa Nyang'anyi ndio.
Wamechimba wamechimba wamechimba, si kumbe wenzako mnachimba mnapumzika. Waache kumuonyesha mwalimu anaweza. Baada ya muda wote walipotoka wote wakaanguka. Ndio kuwapeleka hospitali. Sasa hiyo kazi bwana. Kwa hiyo ndio nilivyomjua mwalimu.
Ala.
Kwa hiyo nimemjua toka hiyo.
Inafurahisha sana, inafurahisha sana kwa kweli. Lakini sasa tutazame katika hayo yote umetuambia ulikotoka na mwalimu na nini. Lakini baada ya hapo sasa, baadaye mwalimu alistaafu na akaamua kama alivyosema mwenyewe kwamba ameng'atuka. Baada ya hapo hujapata kukutana naye zaidi tena?
Nilikutana naye. Baada ya mwalimu kung'atuka, mimi nilikuwa naandika kitabu cha elimu, ninacho hapa ndani. Naandika kitabu, nikamwambia Joseph Butiku, naomba kumuona mwalimu wangu aniandikie introduction ya kitabu hiki. Sasa jeshi, kwa kuwa mimi nilianzisha kujenga kule Butiama, wakanipa heshima na mimi kwenda siku anapokabidhiwa mwalimu ile nyumba na mimi niwepo. Kwa hiyo Makame akanilipia nauli hapa, yani jeshi nilipeleka na Mboma alikuwa kule. Tulipofika kule nikamwambia Makame, bwana, nafasi hii lazima nimuone mwalimu. Kwa hiyo tarehe tulikwenda sijui tarehe gani, tarehe 8 ama 9 sikumbuki sawa sawa. Tulitoka mjini, huyu alikuwa Sadiki, alikuwa katibu wa chama wa CCM pale. Mek Sadiki alikuwa katibu wa chama.
Mek Sadiki.
Makame, Karubi na mimi walinisindikiza mpaka kwa mwalimu nyumbani pake. Tumeingia pale, tumeongea naye kama mwaka 99 kabla ya kufa.
Ilikuwa mwaka gani sasa? Aha.
Kwa mwezi Aprili ndio alipokabidhiwa nyumba. Kama mwalimu, mimi mwanafunzi wako. Akasema wait, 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 wait. Amekaa amenitazama. What's your name? Nikamwambia Francis. Yes, from German Fathers.
Ah, kakumbushia ile wakati ule.
Aha, ya ile good morning teach.
Ile.
Hata kina Makame walishangaa. Wanasema from German Fathers.
Aha.
Now you were two, Francis. One was short and fat. One was very slender with a tall neck. It was me. Akanipa nguo, I know.
Okay. I see. Baada ya miaka mingi kupita.
Sema wewe si ulijenga jenga hapa? Nikamwambia ndio mimi mwalimu. Na shida gani? Nikamwambia bwana, mimi mwalimu naandika kitabu. Ah bwana, hebu leo one. Nikampa manuscript yangu. Huyo mwalimu msomaji mzuri sana.
Msomaji wa vitabu.
Akatazama zile headlines, akapindua pindua. It took him about 10 to 20 minutes. Comment aliyetoa, it's going to be a very good book.
Ndiye alichosema. Okay.
Now, Francis, ni hivi bwana. Mimi mwezi August huu nakwenda England for medical check-up. Nitakaporudi, lete manuscript Msasani. Tutakaa wewe na mimi for 2 days. I will add some stuff there. Alafu kitabu tukipublish tutaandika kimetolewa na Francis Mbenna na Julius Nyerere. Nikamwambia ah, mwalimu, haiwezekani bwana. Sema ametoa wewe, mimi ni msaidizi wako. Akacheka. Nikamwambia mwalimu, kwa kuwa kitabu tutatoa wewe na mimi, naomba tukapige picha. Tukaenda nje. Ninayo picha kama kwenye kitabu. Ah, tukapiga ile picha. Mimi na yeye. Sasa kwa utani wa Mama Maria Nyerere, sasa mwalimu, wote hapo mna mvi nyeupe, vichwa vyeupe. Nani mwanafunzi, nani mtoto wa shule? Watu watajuaje? Mwalimu, wewe Maria sikiliza, haka katoto kangu mimi haka. Njoo na wewe. Mama akaja.
Aha.
Tutaweka katikati, watu watajua baba, mama, mtoto katikati. Ndio picha niliyotumia kwenye kitabu.
Ala.
Nimeweka kwenye kitabu. Ndio hiyo niliyoitumia.
Aha.
Kwa bahati mbaya, mwalimu alipokwenda ndio hakurudi.
Hakurudi tena.
Alirudi mwenye sanduku.
Za namna gani? Yapo mengi ambayo yamefanyika, yapo mengi aliyofanya pia yeye, wako viongozi waliomfuata pia ambao wamefanya kazi na bado ambao pia mpaka sasa kazi inaendelea kufanyika na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unapata hisia gani hasa inapofika tarehe 14 ya mwezi kama huu mwaka 2016?
Kwanza kabisa mimi kwangu naona ni fahari kumpata kiongozi ambaye watu wengi wanamwadmire. Kwangu mimi naona ni kiongozi. Pili, legacy yake, yani historia yake haiwezi kufutika kwa sababu yale aliyotenda ndiyo yanayekumbukwa. Yote aliyetenda Mwalimu yanayekumbukwa. Kama angalikuwa ametenda mabaya wengi wasingemkumbuka. Tunakumbuka kwa sababu alikuwa kama mkombozi. Ni baba mkombozi na alipenda taifa yake mpaka mwisho mwisho. Maana nakumbuka alipokufa asema nitakufa, lakini watu wangu watanililia sana. Umeona katika ile hotuba yake, watu wangu watanililia sana. Maana alijua kuna watu wanamkumbuka. Hisia ninayopata mimi ni kwamba Tanzania hatujawa kama wenzetu Ulaya. Kuna siku moja mimi nilikuwa Frankfurt na Wajerumani wale mapadi wale, kule nilikuwa Bavaria kule. Kuna siku moja nilikutana na Mjerumani mmoja mfanya biashara, alisema you people in Tanzania are very stupid. You have got a very, very good able leader. If he was born in Germany, he would be the chancellor of West Germany wakati huo. Maana wanamsifia, angeweza huyu kwa uwezo wake angekuwa mtawala wa Jerumani. Sasa nyinyi mnapata mtu namna hii hamumheshimu. Unaona? Sisi hatujali ile. Wenzetu wanaheshimu ile. Hisia ninayopata mimi ni kwamba Tanzania
Kwa nini hatumheshimu? Wapi hatukumheshimu?
hatumheshimu. Kuna watu wengine wanabeza. Huyu bwana alikuwa dikteta. Unajua udikteta maana yake nini? Hakuwa dikteta. Kama babako anapokuambia unalala saa 2 ni udikteta. Si anakutakia mema. Sasa hapo nenda shuleni na kuchapa.
Anakuambia amka mapema bwana, nenda kazini. Wacha kulalalala tu.
Sasa wanaombea baba ni dikteta, kama amenipiga, anakufundisha uende shuleni, anakufundisha uwe na nidhamu ya kulala. Sasa hiyo. Sasa neno dikteta linatumika vibaya. Sasa wapo wanasema hivi. Hiyo moja. Pili, Mwalimu alipenda kazi za mikono. Alikuwa anafanya mwenye physically, sio kutuma watu. Mimi nimekaa naye shambani kule Butiama. Anakwenda shambani akirudi mnakunywa ba. Lakini huoni yeye anatuma kanifanyie kile, kanifanyie kile. Hapana. Sasa ile watu wangependa kumheshimu Mwalimu wafanye kazi. Wasibweteke. Usipende kupata hela za dezo. Pata hela za jasho. Hiyo hatufanyi. Sasa namna pekee ya kumheshimu Mwalimu ni kutunza yale mema aliyetuachia. Siku moja hii napeka kama soga. Tumetoka shambani kule kwake kule. Tumefika nyumbani, ile nyumba yake ilikuwa yeye anakaa penye kiti, kuna mviringo mle ndani mle, ile nyumba ya zamani. Tumekaa. Sasa Mwalimu kama kawaida yake akaanza kuja. Amwambia Lieutenant Herrera, alikuwa bodyguard wake. Herrera, tunatoka shambani. Huyu bwana, wewe mmoja unakunywa nini? Anasema soda mwalimu. Wewe. Yeye mwenyewe anauliza soda mwalimu. Wewe soda mwalimu. Wewe soda mwalimu. Akaja kwa mtu anaitwa Kota, Steven Kota. Yeye alikuwa captain wa nani? Wa Mizinga pale Kiabakari. Soda mtu ikaa pamoja. Wewe ama whisky mwalimu. Anasema the only honest man here is this man. Nyinyi wote wanafiki, soda mwalimu, kwa mnakunywa bia. Leta chupa yangu ya whisky John Walker mpeje huyu. Anasema wewe unakunywa soda, mimi ananijua. So wanafiki wakubwa, soda mwalimu, kumbe unataka. Sasa hii ni mtu ambaye yuko honest.
Anapenda kuwa mwazi.
Anapenda kuwa mwasa. Kwa nini unakuwa mnafiki?
Nidhamu ya woga woga mara ijifanywa na
Na ndio tunaye sasa. Tunaye wengi.
Sawa sawa. Katika kuhitimisha mazungumzo yetu, umekuwa ukiandika pia katika magazeti mbalimbali, nimekuwa nikisoma baadhi ya makala zako, lakini hata hapa ninavyozungumza nawe nimekukuta huko kuna kitu unachokiandika hapa, unasema huyu ndiye Mwalimu Nyerere.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa nini umekuwa ukiandika katika magazeti, umekuwa ukizungumza mengi zaidi kuhusu Mwalimu?
Kuanzia mwaka 2014 niliombwa na gazeti la Jamhuri. Unajua unaweza kuandika chochote ya mwalimu, sema ndio. Nikaandika pepa ya kwanza. Mwalimu alinifundisha historia na biology. Ipo katika gazeti. Mwaka wa pili ule 15 niliandika tena kitu, tabia za utu za mwalimu. Mwalimu alikuwa ni mtu anapenda utu, hapendi kudharau watu. Mojawapo ya utu wake yeye ni ya kwamba hakupenda kuona mtu anaonewa. Nikatoa mfano wa yule mpishi Nyakia ambaye siku anakwenda Butiama, yule Afisa wa utawala wa Ikulu amechukua hela zake za allowance akaenda mpaka airport. Huyu mpishi alimfuata mwalimu mpaka Msasani. Akamkuta mwalimu hata hajavaa, akamgoja mlangoni. Ametoka na kafulana tu, anambia, "Nini wewe?" Anasema hela zangu sijapata za livu. Kwa nini? Mtu wako amekisha kwenda airport. Basi twende. Akamchukua mwenye gari lake mpaka airport kudai zile hela. Rais wangapi wanafanya hivi?
Si rahisi.
Kukukumbuka wewe mpishi.
Kwanza kumfuata tu mimi au wewe kumfuata rais utaanzia wapi?
Hiyo moja. Mfano mwingine mimi nilionao pale Ruvu, alikuja rais mmoja tu fanya chakula. Mimi ndio nilikuwa na organize. Watu wamekula mwenye hall mle, mimi nikawa very comfortable. Kumbe madereva walikuwa hawajala. Sasa wakati niwaambia mwalimu tayari, mwalimu anatoka, dereva wake kule akaja, mwalimu sisi hatujala bado. Mwalimu akaniambia mimi.
Kwa watu walikuwa hawana uoga kusema.
Na akaniambia mimi, mbona wao hawajala? Kama mwalimu turudi mess. Tukarudi mess, kaambia nendeni jikoni. Kama nyinyi madereva mkija hapa kwanza nendeni jikoni, chakula chenu kipo, msingoje mtendewe.
Aha.
Toka siku walipokuwa wanakuja wageni Ruvu, kitu cha kwanza wote wakifika naomba RSM waende wakale kabisa. Ndio mwalimu akili. Sasa unaona aibu. Sasa mwalimu sisi hatujala. Nani anaweza kusema namna hiyo? Ni mtu anaye amekuzoea, hakuogopi.
Na anakuona wewe ni mtu ni rafiki kwake.
Ni mwenzake. Lakini kama ni muoga atakufa na njaa. Mimi nikishaambia twende mwalimu wako tayari. Kumbe sasa hatujala. Sasa haya nafikiri sisi tungemheshimu mwalimu kwa hayo.
Kwa hayo. Nini unachokiandika hapa?
Hapa naandika
Naona hapa kuna speech sijui for Nyerere Day.
hiyo sio speech. Inaandika kwenye gazeti nani makala yangu kuonyesha Mwalimu Nyerere aliyopitia JKT na alivyoipenda JKT.
Makala zako.
Ndio maana unaona picha zote nilizoweka hapa. Huyu hapa amevaa nguo za JKT. Ukiangalia hapa mbele unakuta hapa mwalimu anachimba Ruvu, hapa nilimpeleka mimi, na kuna picha nyingine hapa mwalimu yuko na mgeni wake Forbes Burnham kutoka Guyana, tuko Ruvu, unaona? Nimechagua yale hapa. Mwalimu yuko na Abedi Karume wako Mgulani hapo, unaona?
Picha adimu kabisa hizo.
Na kuna mahala ambao unamuona mwalimu yuko katika foleni ya kula.
Wakati huo sasa akiwa kwenye foleni alikuwa ni nani? Alikuwa tayari
Alikuwa yeye mwalimu alipenda kuonja maisha ya kijeshi.
Aha.
Hakupata nafasi. Kwa hiyo aliagiza atakuja kulala ni kambi peke yake aliyolala mwalimu ni Mafinga. Mwalimu kulala katika kambi ni Mafinga. Kwa hiyo tulitengeneza mahema kwa watu wake, yeye tukampa kajumba kwa kulala, na tulikimbia naye mchaka mchaka asubuhi.
Alitoka kama anakimbia mchaka mchaka.
Tulikimbia naye mchaka mchaka asubuhi.
Aha.
Halafu wakati wa foleni ya chakula ya chai alikuwa kama kwenye kompania yake inaitwa Mwenge Operation. Alikuwa kwenye kompania akapata chai kama wengine.
Wakati huo alishastaafu au bado rais?
Mwaka 67 rais.
Alikuwa rais.
Ndio maana naandika hakuna nchi rais wa nchi anapokwenda kukaa kambini na askari wa kawaida. Wale walikuwa askari Operation Kilimo. Na alikaa nao kama kawaida. Pale palikuwa na maili ya kamishna wachache. Kulikuwa na wabunge wachache. Kwa mfano alikuwa mbunge wa Kisarawe. Wote hao. Mimi kwa maoni yangu anataka kurudisha watu katika sheria. Sasa unapomwambia mtu arudishe katika sheria ni ngumu kidogo. Nikupe mfano tu. Wewe bwana umevunjika mkono hapa. Mkono ukivunjika unauma. Daktari anapokuja mwambie nimevunjika mkono. Daktari hasemi oh umevunjika mkono basi. Daktari anashika ule mkono. Wewe unauma sana. Mama, hata ukili anashika, anataka kufeel panapouma umevunjika kiasi gani ili apate kuweka POP au piga x-ray.
Ili
Wewe utamuita dikteta. Daktari mkatili sana, ameniuma kidole. Ni kazi kurekebisha mabovu kuna kuuma. Sasa serikali inachofanya ni kurekebisha yale yaliyopotoka. Sasa yule aliyepotoka atalia. Yule aliyefuata swali anasema hapa sawa sawa. Sasa nafikiri lazima kuisaidia serikali iende na utaratibu, watu wajue ukisema kuondoka ni kuondoka, kukaa ni kukaa. Wakishajua nidhamu ile, hata ukienda ofisini hutaogopa. Unakwenda, kwani umuogope ofisa? Yeye ofisi mtumishi. Kwa hiyo hadi mawazo yangu mimi.
nikushukuru kwa muda wako Brigadier General Francis Mbena kwa muda wako na kuweza kushirikiana pia pamoja nasi katika kutupa elimu hii ambayo wengi hatujui kwamba maisha yametoka wapi, Nyerere alitoka wapi, tumekuwa tukimsoma soma tu.
Na kitu kimoja kinachoniuzi mimi, kila mtu anasema namna yake.
Aha.
Nyerere alisoma primary school Mwisenge, standard 1 to standard 4. Alafu akaenda kusoma Tabora Central School standard 5, 6, 7, 8. Halafu akaingia secondary school pale pa Tabora standard 9 na 10. Ametoka standard 10 yule. Sasa watu wanasema tu Nyerere alisoma tu primary school Mwisenge mpaka secondary. No, no, no.
Hawaelewi. Tunakushukuru kwa kuweza kutupa elimu hii kubwa ya kutupanua, lakini pia hata vizazi vya sasa kuweza kujua kwamba huyu mtu katoka wapi, kafanya nini na tunaelekea wapi.
Sawa. Sawa.
Asante kwa muda wako. Asante pia kwa kuwa nasi katika matangazo haya, nikiwa ni kipindi maalum cha kutazama kuhusu mengi kati ya yale ambayo hatukuwa tunayafahamu, na alikuwa akituhabarisha zaidi hapa sio mwingine bali ni Brigedia Jenerali Francis Mbenna, ambaye yeye alikuwa mwanafunzi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni mwalimu wa St. Mary's huko mkoani Tabora.
Sawa sawa.
Tumefahamu mengi zaidi na ametuhabarisha pia mpaka baada ya shule na jinsi alivyofahamu na mengi aliyotushirikisha. Niseme asante kwa kuwa nasi na uwe na siku njema.
Na sifa za Mwalimu hakuna asiyejua. Iliyobaki tufanye yale ambayo ameacha, na itabaki hivi hivi kukumbuka katika vizazi vijavyo, kwani watoto wetu watakumbuka kuwa alikuwepo mtu anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Jamani, Nyerere.